Aki samee Mary.
Siwezi. Ah, siwezi. Machozi hapana.
Anakulilia tu oye.
Aniache. Hapa ni wapi?
Bana fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton Thee PL. And guys, thank you, thank you once again kwa ile support unazidi kutupea pale YouTube. Unajua singekuwa ni yenye bana, tungekuwa tumefika mahala hapo, and for that reason lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. So ladies and gentlemen, vile ambavyo tunafanya shughuli yetu ya kawaida ni kwamba sisi tunahakikisha kwamba kwa wale watu ambao wanadhulumiwa kwenye society, tunahakikisha kwamba tumewaletea usaidizi kutoka kwa one and only Doctor. Doctor amekuwa pale Uganda, leo ndo amewasili kwa wale watu ambao wamekuwa wakimtafuta kwa muda mrefu tena zaidi, amekuwa kwamba hapokei simu zao. Jamani, ni shughuli ambazo alikuwa nazo. So leo amefika hapa na Mary ako hapa kando yetu. Nataka tupige gumzo kidogo, moja mbili tatu, tujue mambo yatakwaje. Daktari, mambo vipi?
Poa poa sana.
Hey, umepotea.
Mimi niko tu. Ni shughuli nilikuwa nimetembea nje ya Kenya. So ndio nimerudi.
Uganda iko aje?
Uganda kwa fiti. Kwa watu wako salama. Ni kujaba tu makazi na hii jumi ya Uganda nayo ni kama Kenya tu.
Hakuna tofauti iliyopo Uganda na Kenya.
Hakuna tofauti iliyopo.
Mary, naomba ukaribie. Mary, uko aje?
Niko poa.
Tuko na some good news. Sijui kama daktari alikuwa amekupigia simu. Juu director ndo amepigiwa simu akaniambia PL, nasikia baba RK amekuja. Umeambiwa?
Eh, nilijua anakuja, alinipigia simu.
Hebu tuelezee kinagobaga tupate kujua mambo yako aje pale.
Aliambia tu anakuja juu ameona venye kijana wake ako. Actually alifika huku juzi na akaenda akaangalia venye yako. So kama mzazi ameona si poa mtoto wake aendelee kusuffer. So akasema ako na pesa anataka kunipatia kama nitakubali to resolve hii issue.
Alikuwa amesema labda atakupa hela ngapi hivi?
Haikaribii yenye nilikuwa nataka, lakini iko tu sawa, ni bora kuliko kukosa. Hiyo ni 200. Na kama itafika kwa mkono yangu maybe nita reconsider nisamehe huyo kijana.
So amesema atakupea 200,000.
Eh, lakini hiyo ni kusema. Hata kijana wake uliona kenye alifanya. Hiyo inaweza kuwa tu ni kusema.
Daktari, umepatana na wazazi wa huyu yule kijana?
Walikuja. Time walikuja walinipigia simu. Wakuja kwangu nikawaelekeza. Tukaongea na hao. Nikamwambia najua mimi sina shida. Hizi mtu mwenye ako nayo ni Meli. So aende kwanza watafute Meli ndio wakuje kwangu wakiwa wote. Ndio tusaidie na hiyo mambo yao.
Hiyo ni mambo mazuri tena zaidi. So kufikia sasa hivi hali ya yule kijana itaendelea kudhoofika, yani aendelee kuwa wazimu wazimu hivi ama itakuwaje?
Hiyo sasa yeye ndiye alikuwa anajitakia hiyo mambo. Sisi wenyewe tulikuwa hapa, hata wewe ulikuwa hapa. Nikamwambia tafadhali wewe ulizie msichana pesa ama angalia vile unaweza ongea na yeye at least akusamee. Waje hiyo kiburi yako. Sasa hiyo ndi kiburi yenyewe ndio imemfanya akuwe hivyo. Sasa hii hata akizidi sana hata anaweza alipika zaidi. Sasa yeye anaweza anza kwa kuvaa manguo matambala ama akuwe wazimu kabisa. Lakini siku ataglate atakuja tu aombe msamaha na ulizie msichana pesa yake. Na msichana mimi aniambie mimi niko free. Na pola msichana mimi na mimi anifanyie vile tulielewana yeye, mimi namsaidia.
Good news. So ladies and gentlemen, vile ambavyo umesikia daktari akisema kwamba kazi yake anazidi kuitekeleza kwa njia mbadala tena zaidi pale, wajua kama mambo yameenda mrama kwa mtu mmoja pale na kuna mtu ambaye amedhulumiwa, daktari anaingilia kati na anasaidia familia. So leo nataka ni introduce mgeni mmoja pale, I think so ni watu wengi wanamjua, ni mwanadada ambaye amekuwa akifanya story pale YouTube. Naye pia imepatikana ya kwamba amepitia changamoto ambayo si mbali sana, inakaribiana na hii ya yule mwanadada mmoja anajulikana kama Mary. Ni one and only Wanjiku the Brand. Alikuwa na kaishi pale na bwanake. Kwa wale watu ambao wametazama video zake pale YouTube, Wamezielewa. Wanjiku, karibia, usiogope. Ameniambia aliona story yangu pale na daktari akasema kwamba atafika hapa hivi aone kama atapata ukombozi kidogo. Naomba nisaidie hii. Tuwekee Wanjiku hapa. Wanjiku, mambo vipi?
Siko poa.
Uko poa kabisa?
Siko poa. Yeah.
Uko aje? Karibia, daktari ndo huyu.
Ni kujikaza tu.
Ni kujikaza tu.
Ni kujikaza.
Umeamua kushare mambo yako kwa story, kwa channel yangu.
Nimekutafuta, nikakutafuta and I thank God nimekupata leo.
Tumepatana.
Yeah.
Okay. Story yao ni refu sana. Kwanza huyu mwanadada ni refu sana. Ndio maana nimeamua nikulete hapa katikati uzungumze na daktari kidogo. Tuone mambo yatakuwaje. Daktari, simama hapo ueleze. Hiyo story ni yako. Alafu tuendelee na ya Mary baadaye.
Sasa.
Niko fiti? Yeah.
Nimesikia umenitafuta kwa Brighton. Mimi ndio hiyo sasa umenipata.
So niko na issue, sijui nitaianza wapi because nimekuwa na stress for the longest time. Ah? Niko na bwana, sina mtoto to begin with. Yeah. Niko na bwana mwe napenda sana kabisa. Unaona? So sahii bwanangu akili yake iko sawa because amelala na mfanyikazi wangu, alafu ametumia pesa zangu kumweka. Unaona? Amejaribu kumuongelesha, nimejaribu kukaa naye, hakuna kitu sijajaribu, kila kitu nimejaribu ili ya kabisa. Unaona? Naona nikakuja hapa at least unisaidie because from rumors zinasikia ni kama kuna vitu anaekewa, kuna vitu anatumiwa, lakini sasa siko sure. I'm not very sure. No wonder nimekuja hapa. Nimesema I'll rather take my time kabisa kabisa. Hakuna kitu ingine nafanya leo until nipate marriage yangu ikuwe rescued. That is my main reason kwa nini niko hapa. Yeah.
Na nikuulize, bwanako sahii ako wapi?
Sijui mahali ako. Unfortunately sijui mahali ako.
So mimi nitakusaidia. Na mimi huwa nasaidia watu kama hao wameteseka hivyo. Na warudishia marriage yao ikiwa sawa. Na wanaendelea maisha yao ikiwa sawa.
Nita appreciate sana.
So first of all, mimi nitakuitisha kama uko na picha ya mzee wako. Utaniachia hiyo picha yake. Na kisha ndio nikusaidie.
It is okay. Yeah? It is okay. Because from vitu naonanga anasaidia watu wengi. So nikakuja hapa at least leo nipate msaada.
Nimesaidia watu wengi na watu wamesaidika. So na wewe sio utakuwa mmoja wao ama wewe ndio mmoja wao. Na wewe utakuwa katikati ya wale nimesaidia.
Asante.
Na utakuja kusema nimekusaidia ama bado sijakusaidia. Na niko na roho ya kusaidia. Na ninazidi kusaidia na wale watu wanaangalia bado wakuje mimi niwasaidie.
Sawa sawa.
So wewe mwenyewe ulikuwa unataka nifanyie mzee wako kivipi?
Ujue kitu nataka kitu moja. Nataka tu bwanangu arudi kwangu. Hizo vitu anatumia venye ako na mfanyikazi wangu, nataka tu bwanangu arudi kwangu. Unaona, that is the main thing nataka. Because tumework pamoja for like an year or two. Nimekaa naye for the longest time wakati hadi hakuwa na shilingi hadi moja. Unaona? Lakini sasa kuja kunifanya madharau mbele ya kila mtu, ananigonga, ananikelelesha mbele ya kila mtu, ndio kitu sielewi, unaona? Alafu alikuwa mzuri kitambo. So sasa kuja kuchange all of a sudden ndo kitu sielewi. Nikimkaribia madharau, nikienda mahali ni kunigonga ugomvi, unaona? Niko na alama kwa mgongo, niko na alama kila mahali kwa mgongo because of sexual violence kwa nyumba. Yeah. Naona nimekuja hapa at least nimekuja kujiongea because sitaki kuwa depressed vile nilikuwa kitambo. Yeah.
Na nikuulize, na huyu msichana wa kazi bado ako kwa hiyo nyumba ama ulimfuta bado?
Msichana wangu wa kazi anaitwa Stacy. Mimi nilimchukua kutoka hizo side za Ukambani nikamweka kwangu because alikuwa rafiki yangu. Unaona? Wakakuja kunifanya madharau, sasa ako na mimba ya bwana yangu because siwezi pata mtoto mimi mwenyewe. Siwezi pata mimba. Ndio maana bwanangu akaamua kuniondokea ende mfanyikazi wangu. Unaona? Mfanyikazi wangu she was my friend, si ule rafiki ati rafiki rafiki, lakini alikuwa tu ule mtu ninge consider ka rafiki. Nikaamuaje nimchukue because akuje anisaidie kufanya kazi because niko na shida ya mgongo, siwezi inama sana. Unaona? Siwezi inama sana kufanya kazi hadi nzito, hadi kufua ni kazi ngumu kwangu kwa sababu ya mgongo. So hapo ndo akachukulia advantage, akaona bwana yangu and hivyo ndo ako. Yeah, sijui kama anatumia vitu, I'm very sure nimesikia rumors because Bwanangu si na hayuko venye alikuwa kitambo, hayuko venye alikuwa kitambo. Yeah, hana heshima hadi kwa mama yake, hana heshima kwa nani, as in hakuna kitu yoyote.
So nikuulize, alifanya aje akajua kama wewe huwezi saa?
Tulikuwa tushaongea from kitambo, tukaenda kwa madaktari kupata consultation. Nikapatikana niko na shida, lakini nikaambiwa tukiwa patient enough tutapata mtoto in the near future. Unaona? Because ye intention yake alikuwa anataka mtoto, lakini sasa singe offer mtoto saa hii because tumejaribu sana sana na sana. Yeah.
Okay. Mimi sasa nataka nikuhakikishie sawa, utaenda kupata mtoto.
Amen.
Na hiyo vitu zenye umetumiwa, mimi nitaenda kukuondolea.
Amen.
Sasa hii mkienda na mzee wako mtakuwa mnaelewana, mtakuwa na upendo kama ule wa zamani. So kila kitu itakuwa sawa. Na hii sasa ya maid ndio nimeshinda, wako na mtoto na wako na mimba na yeye. Uko sawa hiyo mimba ni yake?
Ukiona nimekuja hapa, nimekosa nguvu, nguvu hadi ya kuingia kwa nyumba ilikuwa yangu. Unaona, sina hiyo nguvu ya kuingia kwa nyumba yangu. Sina hiyo nguvu. Sina hiyo nguvu. So hadi ukiniuliza hiyo swali sijui, because sijui kama ni ukweli ama ni uongo. I'm not really sure.
Okay, leo kwa hiyo nyumba utaenda uingie. Na hakuna mtu mwenye atakuombaniza ama atakuletea wewe umetoka wapi, umekuja wapi hapa. Hiyo nyumba ni yako. Na hiyo nyumba utaenda kuingia. Na nimekuhakikishia kwamba utaenda kupata mtoto na mzee wako, mtarejea mahusiano kama mlikuwa hapo kitambo, kutoka hapo nyuma.
Amen.
Na kila kitu itakuwa sawa.
Asante.
Na mimi nitaenda kufanyia hiyo kazi. Na hiyo kazi itachukua baada ya kama siku 5. Hiyo kazi ikizidi kabisa nitakuchukua kama siku 3. Nikulechekezee kila kitu yako. Kila kitu itakuwa sawa na wewe utasaidika.
Asante.
Na kama uko na swali lingine utanielezea. Mimi niko hapa nikusaidie.
Okay. Nataka tu familia yangu irudi venye ilikuwa. Yeah.
Na hiyo nimekuhakikishia itarudi kama ilikuwa.
Hizo vitu zingine tutafight, lakini nataka kwanza bwanangu arudi. Juu nampenda sana kabisa.
Nimekuambia hiyo kila kitu itakuwa sawa.
Sawa sawa.
Alright, so ladies and gentlemen, vile ambavyo umesikia, this is Wanjiku the Brand. Ako na YouTube channel, fikeni pale mwanzo muangalie story yake. Amwanisho umesubscribe, kisha baadaye tujue mambo yatakuwaje pale. Umesikia amekuwa na issue ya familia, lakini mimi nataka nimwahakikishie kwamba huyu daktari akiwa hapa ni mtu ambaye anajua kazi yake, ni mtu ambaye tumefanya naye shughuli kadhaa na amesaidia wengi. Natumai kwamba atamsaidia. So guys, huyu nitamwachilia aondoke, lakini mimi nitamtafuta leo kabla siku ya leo ijaisha, maana nimesikia bwanake hayuko around. Akishafika pale kwake, akimpata nipigie simu, niende niongee na bwanake kidogo tujue mambo yatakuwaje. Thank you for coming, Wanjiku.
Thank you so much for helping me.
Yeah, nitakutafuta before siku ya leo iishe, alafu tutajua itakuwaje.
Sawa sawa.
Sawa, thanks. So, Mary, umesikia si wewe peke yako kuna shida.
Nimesikia.
Unasikia? Shida iko kwa watu. Unaona Wanjiku ndio yule anaendelea kuenda pale akilia. Mambo yamefanya nini? Mambo yamechemka. Sasa kila mtu analilia bwana. Eh? Lakini daktari ako hapa. Tunatumai ya kwamba atafanya nini?
Atasaidia.
Atawasaidia. So guys, mimi kuna furaha ya kwamba babake RK amekuja, wakaongea na daktari, wakaongea na Mary. Pesa peke yake ndio imebaki kufanya nini? Kupeanwa. So mimi nitawaletea picha za moja kwa moja hela zikipeanwa pale, alafu tutajua mambo ambayo yatakuwa yakizidi kufuatilia, si ndio? Anyway, keep on subscribing tufike 100,000 subscribers, alafu mambo yatakuwa ni fresh tena zaidi. Until next time guys, bye bye.